Sasa kuna kitu kinaitwa the rule of 5 ambayo nataka kuigusia hapa, nayo pia ni muhimu sana kabla huja launch channel yako au hujaanza kuitangaza kwa watu wengine. Nataka nikufahamishe kitu kwamba mtandao wa YouTube unaendeshwa na system fulani inaitwa algorithm. Sasa algorithm yenyewe kikubwa inachofanya ni kusaidia channel zile ambazo zinapendwa zaidi na watu kuzifanya ziweze kuonwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo yenyewe iko hapa katika kuangalia zile system, ina system mbalimbali, ina analyze data na nini, kuangalia zile views, kuangalia likes, kuangalia comments, watu wengi wameangalia, wangapi wamedislike na nini, inachanganya na kuchanganua, inachakata mwisho wa siku ili kwamba zile channel zinazopendwa zaidi, yani kwamba zile ambazo watu wanaangalia zaidi, basi inazisuggest kwa watu wengine. Umeshaikuwa unaangalia video yako alafu pembeni ikatokea video ambayo hiyo video mtu mwenye channel hiyo wewe haujamfollow. Hiki ndio ninachokiongelea, kwa maana kwamba ile video imekuwa suggested, kwamba ile video inaangaliwa sana, ndio maana imekuwa suggested. Alright. Kwa hiyo sasa nini cha kufanya ili kabla huja launch? Kuna kitu cha muhimu sana nataka utambue. Watu wengi sana hawajui hili, ndio maana nikasema jua mapema. Ukijua mapema safari yako kwa namna fulani itakuwa rahisi kidogo kuliko ukijiendea tu. Unajua ukijiendea tu kitakachotokea ni kwamba utafungua channel, utaanza kuitangaza ikiwa na video moja au haina hata video. Unaanza, jamani nimefungua channel, mtu anakuja hamna kitu chochote. Mbona hamna kitu? Ah, ndo kuna video moja tu. Mbona kuna video moja? Sasa tatizo ni kwamba kukiwa kuna video moja, ina maana watu wataangalia ile video wanaondoka. Kitendo kile, ile algorithm, ile system ina detect kwamba hii channel watu hawaipendi, ndio maana wanaangalia video moja wanaondoka. Na video yenyewe labda hata hawaimalizi. Sawa. Sasa unachotakiwa kufanya, fuata the rule of 5 ambayo nimeigusia. The rule of 5 maana yake ni kwamba andaa video zako 5 kwanza. 5, yes, 5 au zaidi, 10 ukiweza sawa, lakini at least kuanzia 5. Video 5 zikikamilika, sasa post video zote kwenye YouTube. Pandisha video zako kwenye YouTube, alafu sasa itangaze. Anza kuambia watu bana, mimi channel yangu iko tayari, channel yangu iko hewani. Kwa hiyo watu wakianza kuangalia moja kwa moja, mtu akiangalia hawezi kuangalia video moja, ataangalia ya kwanza, wow, ya pili, wow, kama ziko vizuri, ya tatu, ya nne. Na kama tunaenda na somo hili vizuri mpaka mwisho, naamini kabisa kwamba katika hizo video 5 ambazo utaziachia zitakuwa nzuri na mtu ataangalia video zote mpaka mwisho. Unajua nini kitatokea? Wakatokea watu 20 wakaangalia hizo video. Algorithm tayari ina detect mapema, hata watano tu, hata watu 10 tu wakianza kuangalia, itaona wow, kuna kitu kwenye hii channel, watu wanaipenda, inaonyesha watu wanaipenda, wanaangalia video 5. Wow. Kwa inaanza kusuggest zile video, inaanza kusuggest zile video katika watu wengine ambao wanakuwa wapo kwenye YouTube. Kwa hiyo utashangaa kwamba mbona mimi nimewaambia watu 10 tu ndo nimewatumia link, lakini naona wamesubscribe watu 25. Hii inamaanisha kwamba video zako zimeanza kuwa suggested. Na video ili kuwa suggested haimaanishi kwamba lazima za watu wenye channel kubwa labda mpaka iwe na subscribers sijui 500,000 ndio ziwe. No, video yako hiyo hiyo kama imeangaliwa sana na watu wengi inakuwa suggested. Sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza video nzuri. Kwa hiyo huko kote tutakuja, tutaingia na tutaongelea vizuri, tutachambua kila kitu vizuri kabisa. Sawa.